There is a realm in the spirit you don't need to see to know, and you don't need to read somewhere to know. Kuna a realm in the spirit, huhitaji kuona ndo kujua, huhitaji kusoma mahali ndo ujue. Hapana, nitaelezea kwa undani zaidi. Katika dunia yetu ina work different. Asilimia kubwa ya vitu ambavyo unavifahamu, either ulionyeshwa, mama yako alikuambia toka ulipokuwa mdogo kwamba hichi ni kikombe. Hata kabla hujaenda shuleni ulijua kwamba hichi ni kikombe. Leta kikombe, kuku, unakileta, unajua kwamba hichi ni kikombe. Na ukikiona Uganda, Amerika, China, ukionyeshwa hichi, ukikiona tu utajua, yani utakisema kwa sababu unajua kwa kuona. Na vipo vitu vingine ambavyo ukivisoma ndo unajua, sio object kama hizi kwamba ukiona object hii unajua ni kikombe. Hapana, vingine ni maneno ndo unajua. So there is a certain realm in the spirit. Huhitaji kuona kwamba nimeona nguo, mtu amevaa nguo nyeupe nikajua kabisa huyu ni Yesu. Kuna realm in the spirit, huhitaji kuona nimeona mtu ana madevu madevu mengi nikajua huyu ni Musa. There is a realm in the spirit. You don't need to see or to read to know. That realm, everything is known and everyone is known. In that realm, huhitaji mtu kuja kujitambulisha kwamba mimi ni Musa ndo ujue ni Musa. In that realm haupitii darasa kwamba kama sisi tulivyopitia toka tulipokuwa dogo, A, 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 hii ni A, ndo ukajua hii ni A. Huhitaji kupitia darasa ukaonyeshwa object ya basi au ya bicycle ukaambiwa hii ni basi. Have you seen this bus? Yes. Hii ni nini? Toka ulipokuwa mdogo unalishwa hivyo hivyo. Hakuna. In that realm hakuna hilo darasa. Things are known. Things, everyone is known. Everything is known. You just know. Okay? Sijui kama unanipata. So I had an encounter with God. Kulikuwa kuna meeting in heaven. This was an emergency meeting. Meeting ambayo ilikuwa haijakuwa planned. Yaani hii meeting haikuplaniwa. So it was an emergency meeting call. And few people walikuwepo hapa duniani. Few people ambao wako still hapa duniani walichaguliwa kuhudhuria hiyo meeting. There was a certain mission ilitakiwa iwe accomplished. There was a certain mission ambao ilitakiwa kuwa accomplished na ndo wamepewa hao watu. Sasa na hawa watu wanajijua na wanajua walikuwepo kwenye hicho kikao, that emergency meeting call. Yes, wanajua. Wengine wamesema, wengine hawajasema for specific reasons. Kwenye hicho kikao mbele yetu alikuwepo Mungu. Jamani, it's not a joke. Mbele yetu alikuwepo Mungu. Utaniuliza, Grace, uliona nini mpaka ukasema Mungu alikuwepo mbele yako? Au ulisoma kitu gani mpaka ukajua kwamba Mungu alikuwepo mbele yako? Naomba niwaambie mabibi na mabwana, sijui nilijuaje, lakini nilipofika kule, knowledge yangu ambayo mimi nilikuwa naifahamu kwa kuona au kwa kufundishwa ilikuwa haifanyi kazi kule. Kule nilijua, sijui na nilijuaje. Sijui unaelewa kwamba unajua na hujui umejuaje. Nimeongea stori ndefu, lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Hayo maarifa ulionayo kuhusu Mungu, unasema unamjua Mungu, si ndio hivyo? Na una maarifa ya kuthibitisha kwamba, na una maarifa na encounters unazo za kuthibitisha kwamba unamjua Mungu. Let me tell you one thing. Inaweza ikawa somehow arrogant, but it ndio ilivyo. Ni tone, hayo maarifa yako yote ni tone kwenye bahari. Maarifa yako yote unayojua kuhusu Mungu sasa hivi ni tone tu kwenye bahari. Kuna njia za Mungu na kuna kazi za Mungu Ambazo hatujawahi kuziona, hatujawahi, hakuna, hazijawahi kuja kwenye ufahamu wa binadamu ukajulikana, hakuna. I repeat, zipo kazi, yapo maarifa, zipo njia za Mungu ambazo hatujawahi kuziona, hatujawahi hata kuzisikia, hatujawahi hata kuziexperience. Mbali na encounter zako za Mungu ulizopata, mbali na maarifa yote uliosoma au ulioyajua, vipo vitu ambavyo hatujawahi binadamu yoyote kuvijua au kuvisikia. Ndio maana nakwambia tunavyovijua ni tone tu kwenye bahari. Ukisoma Mhubiri sura ya 11 mstari wa 5 inasema, kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Tunadhani kama tunajua. Yes, tunajua tone kwenye bahari. Yes, tunajua, lakini kwa sehemu. But there is a lot more from him. A lot ambavyo hatuvijui. Kila siku tutamani kumjua Mungu zaidi, tutamani kumfahamu zaidi, na kweli atakufunulia siri zake zaidi na zaidi. Ni hayo tu. Nikutakie siku njema. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki. Shalom.